Mheshimiwa Waziri, kwanza nafarijika kupata fursa walau ya dakika chache kuweza kuzungumza. Nilivyopata mwaliko huu nikaangalia title yenyewe ya mkutano unazungumzia wafanyabiashara wa mazao na nafaka, nikaanza kujiuliza sasa mimi kama ardhi nakuja kufanya nini? Lakini baadaye nikatambua kwamba hakuna nafaka bila ardhi. Kwa hiyo nikaona ninayo fursa nzuri ya kuweza kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, niseme tu kwamba swala ambalo mmelileta ni swala la msingi sana kama tunataka kukuza soko la mazao yetu, lakini pia kama tunataka kuwawezesha wahusika wa biashara hii ya mazao ya nafaka. Lakini ili kuweza kuwawezesha kama waliotangulia kuzungumza, kwa upande sisi wa ardhi tunahitaji kuwa na uhakika wa maeneo ambayo mazao yanaweza kupatikana kulingana na clusters mlizoziweka. Kubwa ambalo sasa hivi tunahangaika nalo ni kwa wale waliokuwa wakijimilikisha mashamba makubwa alafu hawayaendelezi. Lakini pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mashamba yale yanafutwa na anawapewa watu wawekezaji walio serious, lakini bado hatujawa na wawekezaji ambao wako serious katika kilimo. Shamba likifutwa, mpangaji wa mipango kwenye ardhi kule iko chini ya halmashauri. Sasa unakuta maeneo mengi wanakimbilia kupima viwanja. Sasa unafuta shamba unaweka viwanja. Tatizo hili ni kubwa ambalo wizara sasa imeanza kulisimamia ili kuzuia mamlaka za upangaji zisibadili matumizi ya maeneo ambayo bado yanafaa kwa kilimo. Kwa sababu tukianza kupunguza maeneo yote tukayabadilisha yakawa makazi, ni wazi tutakuwa hatuna maeneo ya kilimo. Kwa hiyo fursa tulionayo sasa hivi kama wakulima wa nafaka ambao mnalima na wengine wananunua kutoka kwa wakulima, basi tuone namna bora ya kutumia hiyo fursa ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa ameitoa pale yanapofutwa mashamba makubwa, tunaangalia mazao yapi yalikuwa yanastawi vizuri pale, basi waweze kupewa wakulima ambao wako serious na kazi hiyo, waweze kuendeleza mazao hayo. Vinginevyo tutajikuta ardhi yote tumeipanga makazi, alafu tunajikuta hatuna akiba ya ardhi, lakini pia hatuna akiba ya kilimo. Na mimi siku zote huwa napenda kusema zile clusters mlizokuwa nazo za Southern Corridor, ukija huko North na maeneo mengine, basi tuendelee kuona kama ekolojia inaruhusu yale mazao ambayo yanakubalika, basi yaendelee kuwepo. Ardhi tulionayo ni kubwa na nyingine haijaweza kupimwa na kuweza kupangiwa matumizi, lakini kwa wataalamu tulionao, basi mnaweza mkaangalia katika ile ardhi ambayo bado haijaguswa, tuweze kuona ni mazao yapi yanafaa. Sisi kama wizara tutakuwa tayari kuhakikisha maeneo hayo yanapimwa na yanaweza kutumika kwa shughuli za kilimo, na hasa katika kilimo cha nafaka ambacho mara nyingi hakiharibiki na kinaweza kutumika kwa kustore kwa muda mrefu na kikaweza kupata masoko. Na sasa hivi kwa soko la SADC nadhani ni wazi, ni majuzi tu Mheshimiwa Rais alipokuwa ameenda nadhani ni Namibia na Zimbabwe kama sikosei, kajikuta kuna soko kubwa la mahindi linatakiwa. Hiyo ni fursa kwetu kama Watanzania, lakini bado tunayo mazao mengine ambayo yanaweza yakalimwa. Tulikuwa na mikunde inalimwa inatakiwa India na mahala kwingine.